Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu na bado tupo katika ahwalu binai almudhari', yani hali za majengo la kitendo cha fi'l mudhari'. Fi'l mudhari ina ahwali zake namna zinavyojengeka. Kwa hivyo kutokana na hivyo fi'l mudhari inajengeka kwa kupata fatha, ikawa mabinio, unasema fi'l mudhari mabinio. Na zipo majengeko mawili. Jengo la kwanza inajengwa kwa fatha, na jengo la pili ambalo tutaingia sehemu yetu ya pili inajengwa kwa sukuni. Kwa fatha tumezungumza kwamba itakapoingia nun at-tawqid, itakapoingia nuni ya kutia mkazo, na hizi nuni ziko aina mbili. Kuna an-nun mushaddada au wanaita nun thaqila, nuni yenye shadda au nuni iliyokuwa nzito, ambayo nuni hii inakuwa na fatha na inakuwa na shadda. La astami'anna, la yadhhabanna. Utaona kwamba fi'l mudhari hapa mabinio imejengeka kwa fatha. Kwa nini? Bitisalihi, kwa kuungana kwake na kukamatana kwake binuni tawqidi thaqila, kwa kuingia nuni yenye nguvu na nzito. Leo na vile vile kuna nuni ambao wanaita khafifa, ambayo inakuwa nuni haina shadda wala haina fatha, inabakia na sukuni tu. Kwa mfano ala tastarihan, ala tarhaman, zote inakuwa mbinio ala fatha. Leo tutaangalia sehemu ya pili, jengo la pili la nuni yenye yani fi'l mudhari, vile vile yubna ala sukuni, inajengwa kwa sukuni. Intasalat bihi nunu niswa, itakapoungana na kukamatana na nuni ya wanawake wengi. Hii itakuwa ni sehemu ya pili na ya mwisho. Kwa mfano, at-talibatu yastami'na an-nasiha, wanawake wanafunzi, yastami'na, wanasikiliza, an-nasiha, nasaha. Kwa hivyo fi'l mudhari hapa iko wapi? Yastami'na imejengeka na nini? Imejengeka na sukuni ambayo ipo kwenye aini yastami'. Kwa nini ikajengeka na sukuni? Sema bitisali hii, kwa kuungana kwake nunu niswa, na nuni ya wanawake wengi. Kwa hivyo hii muttasilan imekamata binuni niswa, na nuni niswa, na utaikuta mwisho inakuwa na sukuni ambayo ipo kabla ya nuni ya wanawake. Mfano mwingine, annisau yadhhabna, wanawake wanakwenda. Kwa hivyo yadhhabna utakuta fi'l mudhari mabniyu ala sukuni litisalihi binuni niswa, binuni ya wanawake wengi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utakuta kwamba fi'l mudhari hali zake za majengo ni mbili tu. Imma fi'l mudhari itajengwa kwa fatha na pindi itakapoingia nuni tawqidi thaqil au khafifa, na hali ya pili ya jengo ya fi'l mudhari inakuwa mabniyu ala sukuni kwa kuingia kwake nuni an-niswa. Kwa hivyo hizo ndio hali mbili tu za jengo la kitendo cha fi'l mudhari. Wallahu a'lamu wa ahkam.